Ambapo serikali imetangaza kuanzia kesho siku ya Jumatano itawalipa wakulima wa korosho nchini, na hii ni baada ya kukamilika kwa uhakiki na kuwataka wadau wengine wa zao hilo wenye stahiki zao kuwa watulivu, kwani watalipwa baada ya malipo ya wakulima kukamilika. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amewaambia waandishi wa habari mapema hii leo kuwa uamuzi huo wa serikali unalenga kumkomboa mkulima wa zao la korosho.
Sasa tutakapobangua tutauza kwa kiasi gani? Hatujui. Ndio tunafanya sasa, tunakusanya masoko yale tuone masoko yakoje, tunataka kutunza, tunataka tuzihifadhi kwanza wenyewe tuone masoko yanavyokwenda. Wakati tunachakata haya kuona bei za masoko zitakuwaje, na wakati tunachakata sasa kuona ni wapi tutapeleka hizo korosho, tukasema kipaumbele tumlipe mkulima. Kwa hiyo ina maana zipo taasisi ambazo tutaziomba zisubiri kwa siku chache kabla hatujaanza. Na sasa hivi tunaanza na mkulima, lakini kuna taasisi ambazo nazo inawezekana zitegemea zipate chochote katika hapo kwa utaratibu tuliokuwa nao nyuma. Mnajua kabisa, kwa mfano halmashauri zinategemea hapo, si ndio? Kwa mfano labda magara walikuwa wanasafirisha wameweka humo nao wanategemea, labda kuna wasafirishaji nao walitegemea hapo hapo. Kwa sisi tumeamua kama serikali tunasema ngoja kwanza tuwalipe wakulima bei ya shilingi 3,500. Alafu tuone sasa, tuchakate na tuone gharama hizi zingine tuzitathmini ziko kiasi gani, ili serikali iweze kuhakikisha kwamba nazo sasa inaziwekea utaratibu wa namna ya kuzilipa.
Tani ambazo ziko ni kama ambavyo nimesema, tani 37,666,116. Hizo ndo ambazo zipo, lakini katika hizi tunatoa tani 200,000, tani 200 ambazo tumeshauza kwenye mnada na tayari zile fedha tulishazipeleka kwenye vile vyama vyetu vya msingi.